Tumeandaa haya maadhimisho ya siku ya moyo duniani ili kuweza kutoa ujumbe kwa wananchi kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema. Kwa kweli tatizo ni kubwa na tunaliona, na sisi ambao tunatibu hao wagonjwa kwa kweli kama alivyosema gharama ni kubwa. Lakini gharama za kukinga usipate haya matatizo ni sisi wenyewe tubadilishe mfumo wa maisha. Maisha tunayoishi saizi yatatusababisha tupate haya magonjwa. Labda nitoe takwimu kidogo tu, ni kwamba kwa takwimu zilizopo sasa hivi ni kwamba visababishi vikubwa vya magonjwa ya moyo ambayo tunasema tunaongelea mshindikizo au gandamizo la moyo ni pressure. Pressure ikiwa ya juu ambayo tunaita shindikizo la damu. Ni takriban mheshimiwa kama asilimia 28 mpaka 30 kati ya watu walio zaidi ya umri wa miaka 25 wana tatizo la shindikizo la damu. Halafu tukija kisababishi kingine ni kisukari. Kisukari ni tatizo. Utafiti unatuonyesha kwamba takriban asilimia 6 ya watu wanaoishi mjini wana matatizo ya kisukari, na vijijini takwimu inaonyesha kama asilimia 2. Kwa hiyo ukiangalia hizi zote, vyote hizi zinaweza kusababisha hiyo. Kingine uvutaji sigara tumezungumzia. Kingine cha muhimu sana kama kufuata lishe vizuri, lehemu ya damu inaongezeka, cholesterol nayo inasababisha shinikizo la moyo. Kwa hiyo utaona ukijumuisha vyote hivi nilivyosema, kutofanya mazoezi, uzito au kupata kunenepa kuzidi kiasi, kwa hiyo inakusababisha wewe upate haya matatizo. Kama alivyosema ni kwamba umri mdogo kwa kweli inatushangaza kwamba tunaona wagonjwa hata mpaka miaka 20 kwa mpaka miaka 30. Kwa kweli ukiangalia nchi za magharibi haya magonjwa ni ya watu wazee miaka 60 na kuendelea, lakini hapa sisi kwetu tunaona chini ya miaka 60.
Kwa serikali. Na jinsi ya kujikinga ni njia rahisi zaidi, kwa sababu tunatakiwa kuzingatia lishe iliyokuwa bora, kufanya mazoezi angalau mara moja au mara tatu kwa wiki, na kupunguza sana matumizi ya vileo kwa maana ya sigara na pombe. Kwa hiyo tuko hapa leo kuhamasisha jamii na tumaini kwamba matamasha kama haya hayataishia katika siku kama ya leo. Tutakwenda mbali zaidi ya kujenga tamaduni ya kufanya mazoezi mara kwa mara. Nimefarijika sana kuona kwamba kuna vijana wanafanya mabonanza ya jogging. Haya mambo yanatakiwa kuendelea, lakini tunataka tuwalenge watu ambao wako maofisini, ambao hawafanyi mazoezi, lakini na lishe ambao wanaitumia nayo inakuwa sio lishe ambayo ni nzuri. Vyakula vingi hivi vya kukaanga kaanga vingi vina madhara. Chakula chochote ambacho unakiona wewe ni kitamu sana ni chakula ambacho sio kizuri kwako. Tujenge tamaduni ya kutumia mafuta kidogo, kula vyakula ambavyo vimechemshwa na kula vyakula ambavyo vingi vimeoka kwa kuzingatia misingi ya lishe bora. Tunataka pale mgonjwa anapokuwa pale hospitali apate elimu kuhusiana na masuala ya afya. Tunataka tuende mbali hata katika vyombo vya usafiri. Tunaongea na wenzetu wa Sumatra, ile miziki ambayo unafunga safari kuja Dodoma na wanaonyesha mipira, wanaonyesha movie, wanaonyesha vitu vingine, angalau kuwe na muda ambapo elimu ya masuala ya afya hususan magonjwa yasiyoambukiza iweze kutolewa. Haya ndio baadhi ya mikakati ambayo na sisi kama serikali tunaendelea kuifanyia kazi.